Tumeweza kuleta hizo bodies hapa. Kuna bodi moja ya kule Meru, ya Mombasa na hapa Kangundo. Na pia ningeomba pia kushukuru Gavana Kananu kwa sababu kwa hii safari sana sana ile bodi ya Meru tumeweza kusaidiana na yeye tukahakikisha hizi bodi za Wakenya wetu zinafika hapa. Na hii mambo ya Saudi Arabia mimi ilikuwa imenikasirisha sana, vile ndugu zetu dada zetu wanaenda kule wakihasu kutafutia jamii zao, lakini wengi wanarudi wakiwa kwa masanduku. Nashukuru Gavana Mutua vile Gavana Kananu amesema, amejaribu kuongelea hii ama haya maneno, lakini wakati kina Mweni walinipigia na machozi mingi, kamwambia Mweni, mimi pia hapa Kangundo ni nyumbani kwetu Mwisuni. Hiyo barabara from Kangundo to Mwisuni inaitwa Kivanguli Road. So Kivanguli was my grandfather. Kwa hivyo sisi tunafanya hii kazi kama kazi ya Mungu. Hakuna kitu mimi natafuta Machakos County kwa sasa. Kampeni iliisha, siasa iliisha, lakini kuna mambo yakifanyika inatugusa kama sisi viongozi. Sisi tunaamini kusaidia wale hawajiwezi, unafanya kazi ya Mungu. Na mimi ningependa kuambia Mama Mercy, sijui yuko wapi Mama Mercy na familia. Mimi kwa niaba ya familia yangu nawapatia pole, mkuwe na nguvu. Hakuna kitu sahihi hata kikifanyika kitarejesha Mercy akuwe hai tena. Ni jambo la huzuni sana na uchungu sana, na tunajua haki itapatikana, justice itapatikana, kwa sababu pia tumesikia mwenye aliondoa, kaa chini mama, mwenye aliondoa uhai wa Mercy pia sasa ako jela, ako ndani, na sheria ya kule Saudi Arabia ukiua hata wewe unauawa. So baada ya kifo cha Mercy nafikiri kuna mambo itafanyika kule Saudi Arabia, lakini embassy ilituambia kwa yule akose kunyongwa lazima hii familia ikubali, iseme imesameana, ndio yule atoke kwa kitanzi. Kwa hivyo mimi sitaki kuingilia hiyo kwa sasa, naachia familia. Nafikiri kwa sasa bado kuna hasira mingi kwa familia na huzuni, kwa sababu ni makosa kutoa uhai wa binadamu mwingine, kwa sababu hata yeye alienda Saudi Arabia kutafutia familia yake na watoto wake. Pia ameenda kuangalia vile huyu kijana atasoma. Hii kazi tunasema ilikuwa ni kazi ya shetani, ndio Mercy amelala hapa. Kwa hivyo mimi nasema shetani ashindwe, nitahakikisha mtoto anasoma. Kwa hivyo familia, huyu mtoto mtaniwachia mimi, nitamsomesha aidha akiwa hapa ama pia mkitaka nimchukue, nitakaa na orphans wengi sana kwa nyumba yangu. Hawana wazazi, ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na after one week mkuje tukae chini na msiogope, sababu Kenya economy iko chini, umaskini kwa kila mahali. Kama bado kutakuwa na deni ya kinyumbani hapa ambayo familia itadaiwa kuchimba kaburi, deni yote Mercy aliwacha, basi mimi nitailipa. Asante.